Majina yangu ninaitwa Elenikia Richard Mfilinge, ni mwalimu wa taaluma wa shule ya A+ Pre and Primary School, inapatikana Morogoro mjini, maeneo ya Kihonda Mizani. Shule yetu sisi tunatoa huduma mbalimbali za kitaaluma ambazo taaluma hiyo inaweza kupatikana ndani ya darasa, lakini pia na huduma za kitaaluma nje ya darasa. Na tunapozungumza huduma za kitaaluma ndani ya darasa, tunamaanisha yale masomo ambayo yanapatikana katika mtaala wa kawaida wa darasani. Na tunaposema huduma za kitaaluma nje ya darasa, tuna huduma mbalimbali ambazo zinampaswa mwanafunzi azitambue, namaanisha masomo ya ziada tofauti na yale yanayofundishwa darasani. Kwa mfano, tuna masomo ya ziada kama vile somo la uogeleaji, somo la muziki, somo la kompyuta na somo la mapishi. Lakini pia sisi pia tunatoa pia mafundisho katika lugha za kigeni kama vile lugha ya Kifaransa pamoja na lugha ya Kichina. Tunatoa huduma za bweni kwa watoto wa kike na watoto wa kiume, na ndio maana tumeona tutumie fursa hii ya maonesho ya shule Tanzania Shule Excellence Fair kuweza kutangaza shule yetu kwa wazazi wa Dar es Salaam katika maeneo haya ya Mlimani City, kuwaelekeza na kuwaonesha huduma hizo ambazo tunazitoa katika shule yetu. Huduma zetu ni bora sana, na shule yetu sisi hii ina mwaka wa tatu, lakini kwa kuwathibitishia namna ambavyo tunafanya vizuri ni kwamba inakuwa kwa kasi kutokana na huduma zetu hizo bora ambazo kwa wazazi wa Morogoro wamezielewa. Kwa hiyo tumeona tuendeleze kwa wazazi wetu wa Dar es Salaam, tuwaoneshe katika maonesho haya. Kwa hiyo tunawashukuru sana wawekezaji au niseme kwamba waanzilishi wa huduma hii ya maonesho haya kutoa nafasi hii ambayo sisi kama A+ Pre and Primary School kutoka Morogoro tumeweza kushiriki na kuitangaza shule yetu. Tunawashukuru sana.
Okay. Tumetoka Morogoro tumekuja Dar kufuata haya maonyesho. Kwa nini tumeharibu nauli? Kwa nini tumefika mpaka huko? Kwa nini tupo hapa Dar es Salaam? Kuna kitu gani ambacho sisi kama A+ tutaenda kufaidika nacho?
Sawa, sisi hatujapoteza nauli, ila sisi tumetumia nafasi hii kama fursa kujitangaza. Kwa namna moja au nyingine, tunasema tumia pesa upate pesa. Lakini pia wazazi wa Dar es Salaam watatufahamuje kama tutatumia hiyo nauli? Na tunahitaji wanafunzi bila kuchagua wenye uwezo wa kiasi gani na bila kuchagua wanatoka wapi. Kwa hiyo ndio maana tumetumia nafasi hii tuje tuwapate hao wanafunzi kutoka Dar es Salaam ili tuweze kuonesha uwezo wetu tulionao wa kumvusha mtoto kutoka kwenye uelewa wake pale alipo na kuja kwenye uelewa mkubwa zaidi kama ambavyo shule yetu ya A+ inasema A+. Na tuna imani kwenye maonesho haya tutapata wanafunzi wenye uwezo mdogo, uwezo wa kati na uwezo mkubwa. Kwa sisi kwetu hii ni fursa.
Kwa maana hiyo shule yetu inachukua wanafunzi wa aina yoyote, wa uwezo wowote, au tunabagua?
Sawa kabisa. Ni hatubagui. Shule yetu sisi inachukua wanafunzi wenye uwezo wowote.
Lakini hataondoka kama alivyokuwa.
Na hawezi kuondoka kama alivyokuja. Na ndio maana tunachagua walimu wenye uwezo wa kudili na mwanafunzi mwenye uwezo wowote, hasa mwalimu mwenye uwezo wa kudili na mtoto mwenye uwezo mdogo, tukiamini akiweza kudili na mwanafunzi mwenye uwezo mdogo, obvious ataweza kudili na mtoto mwenye uwezo mkubwa.
Itakuwa hivyo. Sisi tunapatikana vipi sasa?
Okay.
Ili mtu anataka sasa aje shule.
Sawa kabisa. Shule yetu ya A+ inapatikana Morogoro, Kihonda Mizani, ilipokuwa Mizani ya zamani. Na sasa hivi tunaelewa tuna usafiri wetu rahisi wa SGR. Ukitumia usafiri wa SGR, treni inamaanisha, ukishuka stesheni za Morogoro, unaweza ukapata usafiri rahisi wa pikipiki kwa gharama ya shilingi 1000, na ukimwambia tu tunakwenda Kihonda Mizani, ukifika Kihonda Mizani unakutana na bango letu moja kwa moja linaloelekeza A+ ilipo. Kwa kutokea location hiyo ya SGR, A+ inapatikana upande wako wa kushoto. Ila ukitokea Dodoma Road unakuja maeneo ya Msamvu Morogoro, shule ya A+ inapatikana upande wa kulia, kituo hicho hicho cha Kihonda Mizani.
Shule ina miaka 3.
Ina miaka mitatu.
Ina darasa mpaka la ngapi?
Ina darasa mpaka la saba. Tunachukua kuanzia umri wa miaka 3 kwa maana ya chekechea na darasa la saba miaka 11, 12.
Boarding ni lazima.
Boarding sio lazima, ila tunashauri wazazi, wanafunzi wakifikia madarasa ya mitihani hasa darasa la saba, tunawaomba wazazi watoto hawa tuwe nao karibu kwa ajili ya kuwaandaa zaidi.
Basi tunashukuru sana.
Asante sana.